Uliza Jesus, if you are here, brother could not have passed on. But at this low moment, that's the time that God shows his presence upon us. And may God's peace that surpasses all understanding be with you. Allow me also speak on one item I have heard when I came here about the job environment in our country, Kenya. And let me talk about my institution, KCB, before I talk about the country. In KCB, we used to employ every year around 250 staff. As at now, we hardly employ 5. What does this mean for us? Kwamba kazi siku hizi imekuwa very scarce. Hata ukiona kenye tunaenda through right now, our economy imestruggle sana. Sasa ninawasihi wazazi na students wenye wameenda university, tujisaidie kuchukua loan, tuanze biashara na tufanye nini? Agribusiness. Kwa sababu zile nafasi zenye zilikuwa mbeleni zimekuwa chache sana. Lakini nafasi yenye bado iko mzuri sana ni ya trade na ya agribusiness. So ninawasihi muje kwa benki mkachukue loan ili muanze hizi biashara ili mujiendeleshe. Penye tuko tutawasaidia nafasi zikipatikana, lakini sisi kabisa ile inawezekana saa hizi ni tukuje tuchukue loans, tuanze biashara na tuanze ukulima, kwa sababu there will always be a demand for food. And I know many a times when you look at kenye inafanyika saa hizi mtafikiria ni Kenya pekee. Sio Kenya pekee. Kwa USA last year bank tatu zilicollapse. Saa hizi kwa the last 2 weeks tumepata 174 billion exiting our economy. Hiyo yote inamaanisha white collar job inaendelea kushrink. Lakini kitu moja yenye tunajua, tutaendelea kukula. Sasa jameni, ninawasihi kwamba tuanze kuona penye opportunity iko, tuanze kutake advantage. Jambo lingine ni hii digital economy. Kwa Europe wanataka watu wengi sana wenye wanafanya kazi online. Jameni, kama una laptop, afadhali uende ukaombe, hata kama ni loan, kama ni family, wakupe hiyo laptop, alafu utaanza kufanya kazi penye uko. Kwa sababu saa hizi sio kama jana. Saa hizi kazi yenye zinapatikana ni kwa digital economy. Na kwa hayo machache, familia ya Langat, pole sana. Tunaomba Mungu awafariji, aendelee kuwa nanyi. Na nimesikia report vile imesomwa ya mama. It is our hope and our wish that the firm foundation that Mama Elizabeth laid, you will stand on that and you will prosper. Even for the daughter who just got a job when mom passed on, I know you're asking a lot of questions, but I want you to reflect and trust God that there is something special that mom handed over to you. Lean on God, walk on his footpaths, and God will surely bless you. I will just request my brother-in-law who works with Moi University to stand and wave, and my sister-in-law who works at New KCC stand and wave. Apologies, tulikuja kuchelewa. Wacha Mungu awafariji.